Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo amemwandikia ujumbe Twaha Kassim Kiduku. Anasema inawezekana kuwa ni kweli ni mapromota wasiokuwa na kitu wanaona ni bondia ninayetaka malipo makubwa kuliko wote waliowahi kutokea kwenye industry ya ngumi kwa karne zote. Lakini pia ni sababu hajatokea pia bondia kama mimi kwenye ngumi kwa karne zote. This is my time 2026. Yule mtoto dua yake iko karibu sana kujibiwa. Kwa pamoja tuseme amen. Hassan Mwakinyo akaandika huo ujumbe, lakini pia akataga akasema, leo na pochi yenye noti, we huwezi shika, usinikoshe, mimi ni boss, mechi kwisha. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika bondia ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa ujumbe ambao ameandika Hassan Mwakinyo, wengi wameweza kutafsiri katika tafsiri ya kwamba Hassan Mwakinyo amemwandikia Twaha Kassim Kiduku kwamba hivi karibuni huenda pambano tutakalishuhudia kwa mwaka 2026, lakini pia ametoa sababu za watu wengi kuona kama anataka pesa nyingi. Anasema mapromota ambao wameweza kujitokeza kuzungumza naye ni wale ambao hawana pesa, ndio maana anaona pesa anayohitaji yeye kucheza na Twaha Kassim Kiduku ni kubwa. Lakini pia amekubali hapa kusema kwamba dua ambayo inaendelea kupigwa dhidi ya yule mtoto inakaribia, kwa hiyo tusubiri kuona mambo makubwa jinsi ambavyo yatakuwa. Sawa, ujumbe huu kwa nini tumesema wa Twaha Kassim Kiduku? Kwa sababu siku za nyuma tuliweza kumshuhudia kocha Amoma, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanatoka kwenye kempu ya Mogadishu akiwa anafanya mazungumzo kwenye kipindi cha michezo cha HQ kutoka pale EFM, na tukawa tumeona akizungumzia fight ya Twaha Kassim Kiduku dhidi ya Hassan Mwakinyo, lakini pia tukashuhudia pia wakifanya fundraising kusema kwamba kuna mapromota wameweza kujitokeza katika kuandaa pambano la Twaha Kassim Kiduku dhidi ya Hassan Mwakinyo, pambano ambalo wamependekeza moja kwa moja litapigwa katika uwanja wa Taifa. Yes, huenda tukashuhudia pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku likapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini sio rahisi kama vile ambavyo tunawaza. Sasa kwenye kile kipindi wakati tunazungumza kwenye mahojiano, ilipigwa simu na tukamshuhudia promota ambaye ametambulika kwa jina la Fadhili Maogora. Yeye alithibitisha kuwa yuko tayari kuweka mpunga angalau nusu, alafu watokee pia mapromota wengine waweze kuchangia nusu iliyobaki ili kuweza kushuhudia pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Na hiyo kazi akawa amepewa kocha wa Hassan Mwakinyo ndugu yetu Amos Nkondo almaarufu kama kocha Amoma, ili kuandaa uwezekano wa kuweza kufanikisha dili hili na pambano hilo tuweze tukalishuhudia. Yes, hili ni pambano ambalo limeimbwa kwa miaka mingi sana, takribani miaka 6-7 hivi linaimbwa tu ili tuweze kuona pambano kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, lakini limekuwa halifanikiwi katika namna yake. Na tukashuhudia swala kubwa zaidi linahusisha upande wa Hassan Mwakinyo kwamba anataka maslahi makubwa, ambapo inasemekana katika tetesi ambazo zilikuwa zinajadiliwa sana hasa mitandaoni, wanasema kwamba huenda Hassan Mwakinyo anataka milioni kuanzia 600 kwenda bilioni 1 mpaka 2 ili aweze kukubali kucheza na mpinzani wake Twaha Kassim Kiduku. Sasa nafasi ya kucheza kati ya Twaha Kassim Kiduku na Hassan Mwakinyo, Twaha Kassim Kiduku hataki kiasi kikubwa cha pesa, yeye anataka kucheza na Hassan Mwakinyo, lakini pia Hassan Mwakinyo yuko tayari kucheza na Twaha Kassim Kiduku, lakini pesa iweze kuwa kubwa ili aweze kusaini kucheza na Twaha Kassim Kiduku. Kwa hiyo mvutano umekuwa huo, kuona kwamba inahitajika pesa kiasi gani ili aweze kucheza na Twaha Kassim Kiduku. Kwenye mitandao pia watu wanasema huenda Hassan Mwakinyo anaogopa kupoteza kwa sababu Twaha Kassim Kiduku amemkamia sana Hassan Mwakinyo, na huenda Hassan Mwakinyo akapigwa, na Hassan Mwakinyo anaogopa akipigwa basi brand yake itakuwa imeshuka tofauti na vile ambavyo yuko kwa sasa. Wengine wanaamini kwamba Twaha Kassim Kiduku huenda ikawa mwisho wa kucheza mchezo wa masumbwi kwa sababu jinsi ambavyo Hassan Mwakinyo anacheza na jinsi ambavyo amejikoki, mbinu alizokuwa nazo hasa akishuhudia mapambano yake, wanasema kwamba huenda Twaha Kassim Kiduku asimalize hata raundi ya pili ya tatu na anaweza akapoteza mchezo huo. Kwa hiyo mvutano umekuwa mkubwa, wengi wanaendelea kulinda brand zao. Lakini pia wengine wakafika mbali wakasema kwamba Twaha Kassim Kiduku anataka kucheza na Hassan Mwakinyo ili aweze kupandisha hadhi na aweze kuongeza Thamani ya career yake katika mchezo wa masumbwi, kwa sababu akicheza na Hassan Mwakinyo, kama atampiga Hassan Mwakinyo basi atapanda na atasogea katika viwango vizuri. Lakini pia Hassan Mwakinyo hata kama akimpiga Twaha Kassim Kiduku hakuna kitu ambacho atakiongeza katika career yake ya boxing. Hawa wachambuzi ambao wanazungumza kila mmoja katika nafasi yake na maoni yake. Sasa sijui wewe kwa mdau unasemaje, lakini Hassan Mwakinyo ameandika ujumbe mzito, ujumbe ambao huenda mwaka 2026 dua za yule mtoto yani Twaha Kassim Kiduku huenda zikajibiwa na tukashuhudia hili pambano, mambo yatakuwa makubwa kweli kweli. Siku za hivi karibuni tumeweza kumshuhudia promota Meja Seleman Semunyu akiwa anachagiza kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, na yeye akasema kwamba anataka kuandaa hili pambano, lakini anataka kumshuhudia Twaha Kassim Kiduku acheze pambano mojawapo kabla hajaenda kukutana na Hassan Mwakinyo. Lakini pia tumemshuhudia Meja Seleman Semunyu chini ya Peak Time Media promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania wakiwa wamefunga mwaka 2025 kwa kuandaa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Stanley Eribo, pambano ambalo tulishuhudia Warehouse Masaki, Dar es Salaam, na huyu mpinzani wa Hassan Mwakinyo alikuwa ametoka nchini Nigeria. Sasa baada ya lile pambano tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akipata matokeo ya ushindi wa knockout kwa raundi ya pili, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10, na ushindi wa Hassan Mwakinyo ulikuwa wa KO. Sasa kwenye maoni mbalimbali akawa amejitokeza Twaha Kassim Kiduku akimlaumu promota Meja Seleman Semunyu kwamba huwa anaandaa mapambano ya Hassan Mwakinyo kwa kumpa wapinzani dhaifu, tofauti na yeye mara kadhaa akiwa anamwandalia pambano huwa anampa mabondia wagumu kwelikweli. Lakini kabla ya kucheza pambano hili Hassan Mwakinyo dhidi ya Stanley Eribo, Stanley Eribo alikuwa na rekodi kubwa wakati anatambulishwa kusema kwamba ndio mpinzani wa Hassan Mwakinyo, na wengi wakawa wanaamini kwamba huenda Hassan Mwakinyo akawa na wakati mgumu akiwa ulingoni kutokana na rekodi ya huyu mpinzani ambaye alienda kukutana naye. Lakini baada ya mchezo na watu kumshuhudia ulingoni, ndiko ambako akageuka sasa wakasema kwamba mpinzani ambaye amecheza na Hassan Mwakinyo alikuwa dhaifu, na ndiyo tabia ya Hassan Mwakinyo kuchaguliwa mabondia ambao hawana upinzani mkubwa kwa Hassan Mwakinyo. Lakini baada ya yale matokeo, Hassan Mwakinyo naye akajitokeza akasema kwamba watu wanasema kwamba mpinzani wangu hakuwa na uwezo na alikuwa dhaifu, na kutokana na uwezo na ubora wa ngumi zangu, ngumi zangu zinauma, na ndio maana yule mpinzani alishindwa kuvumilia mikiki mikiki ambayo nilikuwa namuonesha akiwa ulingoni, wala hakuwa mdhaifu, bali ngumi yangu ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo naye akawa ameweza kujitetea katika staili hiyo. Tukawa tumemshuhudia pia Ibrahim Class na wengine wengine wakitoa maoni kuhusiana na mchezo ambao ameushuhudia kwa Hassan Mwakinyo mwaka jana siku ya Boxing on Boxing Day, baada ya kula Christmas tukashuhudia tarehe 26 burudani ya nguvu kwelikweli. Sawa, mpaka kufikia ujumbe huu wa Hassan Mwakinyo, mimi kwa upande wangu nadhani mwaka 2026 tukashuhudia pambano hili kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Na Hassan Mwakinyo mwenyewe alikiri kwamba katika mapromota wote ambao wamekuwa wakimwandalia pambano, Meja Seleman Semunyu kutoka Peak Time Media amenyooka sana, na ndio maana mara kadhaa mapambano ambayo anaandaliwa na Meja Seleman Semunyu yamekuwa yakifanikiwa kwa 100%. Kwa hiyo alichokiandika hapa, huenda amejaribu kutupa taarifa kuhusiana na mapromota mbalimbali ambao wanamfuata na wanataka kuandaa pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Nikusomee kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, lakini pia tutakutana kwenye comment. Wewe unadhani ni kweli 2026 tukashuhudia pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku? Hassan Mwakinyo ameandika, anasema inawezekana kuwa ni kweli ni mapromota wasio na kitu wananiona ni bondia ninayetaka malipo makubwa kuliko wote waliowahi kutokea kwenye industry ya ngumi kwa karne zote, lakini pia ni sababu hajatokea pia bondia kama mimi kwenye ngumi kwa karne zote. This is my time 2026, yule mtoto dua yake iko karibu sana kujibiwa. Kwa pamoja tuseme amen. Je, kwa hiki ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani kuhusiana na pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku? Lakini pia kuna promota tayari ameshajitokeza, yuko mezani kwa akina Hassan Mwakinyo akiwa na milioni 600.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.